Wanaharakati wa masuala ya kijinsia na washikadau katika masuala ya dhulma za kijinsia wameitaka serikali kushirikiana na viongozi katika jamii ili kufanikisha uhamasishaji dhidi ya ukatili wa kijinsia, mila na desturi za ubaguzi na kutoa uwezeshaji wa kiuchumi kwa manusura wa dhulma za kijinsia. Chini ya kampuni ya Trademark Africa, wadau hao wameitaka serikali kuchukua hatua za haraka katika kupitisha sheria mahususi dhidi ya visa vya dhulma za kijinsia GBV, ushirikiano wa kikanda, uanzishaji wa vituo vya kuwanusuru walioathirika, usimamizi wa data mipakani na uhamasishaji wa jamii katika juhudi za kupambana na vita dhidi ya dhulma za kijinsia. Gloria Musimbi anaripoti.
Katika juhudi za kupigania mageuzi ya kupambana na ukatili wa kijinsia katika siku 16 za kuangazia maswala ya dhuluma ya kijinsia, kampuni ya Trademark Africa TMA imeongoza mazungumzo na wadau wakuu, watunga sera na wanawake katika biashara ili kutetea ongezeko la ufadhili wa kifedha kwa walionusurika na ukatili wa kijinsia, mikakati ya kuzuia na kubadilisha kanuni za jamii na kukomesha ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Kulingana na utafiti wa hivi majuzi wa Trademark Africa TMA, asilimia 40 ya wachuuzi wa maeneo ya mipakani katika ukanda ya Afrika Mashariki wameathirika na unyanyasaji katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kingono na matusi, ikionyesha suala kubwa la ukatili wa kijinsia GBV. Akizungumza katika hafla hiyo, Katibu Mkuu Idara ya Jimbo la Jinsia na Ushirikiano Anne Wang'ombe alibainisha kuwa serikali imejitolea kutokomeza vikwazo vya kijinsia na kesi za dhulma za kijinsia zinazokwamisha ushiriki wa wanawake katika biashara mbalimbali.
The government is devoted to eradicating barriers hindering women participation in trade and in particular gender-based violence in cross-border trade. Women in cross-border trade experience threats, sexual and physical harassment, illegal confiscation of goods, among other violations, which limits their participation in cross-border trade.
Mmoja wa walionusurika, naibu mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa mipaka ya Isebania Gladys Wanjiru, amewashauri wanawake katika biashara kuwa na msimamo thabiti ili kuepuka unyanyasaji kutoka kwa wenzao wa kiume.
We need to, at least to give them training to know and give men training as well, because they are just there. They don't know what, in Hispania, men have never been given training, I guess. So even young boys, maybe the youths, should be given training to know it's wrong to beat a woman, it's wrong to do this, so that at least at the end of the day, we will have some people who coming up be at least helping us to reduce this gender-based violence.
I can confirm that we do have gender desks in every police station, but just like in every other field, these people need to be retooled, they need to be retrained, and that is an activity that we are committed to undertake come next year.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa biashara wa TMA Anataria Uwamariya, kuwawezesha wanawake katika biashara kunahitaji jitihada madhubuti za ushirikiano kusuluhisha visa vya ukatili wa kijinsia vinavyozuia maendeleo nchini.
We also need to shift and look at the underlying causes that affect the participation of women and youth in trade. GBV being one that is significant, but also one that also in some instances has resulted as a effect of increased trade. I think we saw quite a bit of this during the COVID pandemic, and all the efforts, either from public or private sector, to actually address this showed the importance of partnership as we try to address this issue.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.